Dada, samahani, nilikuwa naomba kuongea na wewe. Mambo
Poa.
fresh. Mimi naitwa Kasema, sijui unaitwa nani?
Naitwa Tiara.
Kuna jina zuri sana.
Asante.
Nilikuwa naomba japo dakika mbili tu. Nilikuwa nataka,
Nakusikiza kaka, nini?
nilikuwa naomba ama wacha basi. Mbona angalia, najua nini hapa tulipo, upepo umetulia, na hii ni ishara tosha ya mapenzi yaliyothabiti kwangu.
Naam.
Najua nini, hata kutokea nani asema na yakatisha mapenzi yetu, hawezi, kwa sababu tayari nishakupenda na penzi langu halijaota mizizi, bali hata limekorogewa ndani yako. Tiara, wewe ni mvua inayonyunyiza maji maji kwangu, rohoni kwangu, inayonifanya kulainika kihisia na kuboreka kitabasamu. Unaonekana mzuri sana,
Asante.
naomba uniangalie basi. Hapo sasa ndo napomaliza hisia zangu. Mama, hivi ulipakwa mafuta gani ulivyokuwa bado mdogo? Maana kwa jinsi mikono yako ilivyo laini inanifanya pia mwili wangu kulegea. Unajua wenzako tumezoea kufanya kazi mpaka mikono inakomaa. Maana mpaka naona kambe gusa tunaona kambe na kukwangura. Alafu na wewe hizo nywele zako zimekuwa laini alafu nyeusi, ushapaka dawa?
Mm. Zina nini?
Basi nataka angalau basi nije nizipige mabutu matatu hivi kama figa hivi, moja, mbili, tatu.
Unajua? Unajua kupiga hizo mabutu?
Najua mbona nishindwe kufanya hivyo mpenzi wangu.
Utakuja nipiga siku nyingine.
Alafu wewe mimi nilikuwa nataka leo.
Ah ah. Sio leo, siku nyingine.
Unanibania sio?
Hata sio.
Mimi pia nitakulipiza.
Lini?
Tena hapo ikifikia siku nitakwambia basi nilikuwa nakulipiza.
Nasubiria hiyo siku.
Tuombe Mungu.
Inshallah.
Nataka nikuchukue nikupeleke kule chini.
Wa?
Ona kule kwa ile milima kule. Tuende kule.
Ni sawa, twende. Lakini utasema mimi ndo nani.
Basi ngoja tupande huko juu alafu turudi. Si ndio tunaruka?
Si tutaanguka.
Wapi wajua unaambiwa kofi la mahaba haliumizi. Sasa tukilikuwa turuka kimahaba mahaba na mapenzi mapenzi hatuumizi.
Ah, twende.
Si ndio? Twende. Yo. Sasa tupande hivi juu. Mwanzo afunde turudi sawa.
Mbona uko na jina mwepesi
Usimfurahishi na wewe.
na kufurahisha nini? Unajua pindi ninapokutizama hivi vidimpo vyako najihisi kama niko peponi vile. Na hapa unajua nini? Ilikuwa ndoto yangu sana nije nimiliki mtoto kama wewe. Alafu nilivyoingiliana najihisi kama leo sikukuu. Kitabasamu chako kitabasamu, mdomo wako vile ulivyo, najihisi kama niko peponi.
Usijali.
Utajali?
Si mimi niko.
Ndio uko, lakini leo inakaa kama unakosa raha.
Nani?
Sio kawaida yako.
Ah, niko sawa.
Unajua ni ile mpenzi wangu Tiara wangu huwa anachia hapo, yaani unakuwa mchangamfu.
Usijali, nakwambia mimi usijali.
Kimekuta nini?
Hamna chochote.
Naona kiko. Niko nataka tuondoke.
Unaenda wapi?
Twende mahali pengine tofauti na hapa, pengine haya mazingira hajafurahi.
Ah, yako sawa.
Sitaki ukijishika, nipe mikono basi. Kuna shida?
Hakuna.
Twende basi.
Tiara jamani, kuna nini?
Hebu nisaidie na miwani yangu mwanzo.
Naweza kuwa hauoni vizuri kweli.
Ni ndoto.
Ndoto gani hiyo? Ama ni venye hujalala na miwani?
Ah. Acha miwani. Ile ndoto.
Ndoto ipi?
Ile ambayo nakwambia kila siku nawe.
Ipi? Maana kila siku naota.
Ile ndoto yule kijana ambaye nakwambia namuota.
Ah, nikufanya nini?
Ah. Si ninamuota tena.
Ah, amefika mpaka kwetu.
Ah. Mimi sielewi. Mchana huu
Tutafanyaje? Inaonekana yuko hapa kwetu.
mimi sielewi.
Sio kanishikisha lawama ya kuotaota pia mimi.
Au unaota nini tena nawe? Si ni mimi, wewe unaoteshwa na nini?
Itabidi kama unalala ujipake wanja mwingi.
Hey! Inasaidia? Sina mbili.
Kweli sinakwambia ubako basi unapenda sana kujichekea chekea wewe.
Sawa. Itabidi mfanye hivyo.
Ehe, wanja mwingi kwa macho, kwa mdomo. Nani kweli?
Ni sawa. Nitapaka.
Ubako wanaona mdogo sana. Shughuli zako, ndoto zako ubaki nazo mwenyewe.
Ah, sasa hivyo nini tena?
Ndio hivyo. Mimi niko zangu na shughuli zangu. Ni kulikoni kaka?
Ni maisha tu dadangu, hakuna lingine zaidi ya maisha.
Kwani umemkumbuka mama?
Ni bora hata ningemkumbuka mama, ningesema kuna afadhali, lakini hili sijamkumbuka mamangu. Dadangu, wewe bado ni mdogo, halafu umri wako bado uko chini. Ukikua utayajua yote haya,
Kwa hiyo basi kuniambia kitu?
unafaa kuyajua. Wewe ni dadangu na sina mtu mwingine wa kumwambia zaidi yako wewe.
Basi unaweza kuniambia kama ni
Mapenzi tu.
Mapenzi tena?
Ndio. Kuna msichana nimempenda, nataka kumwoa.
Mbona mimi sijaona una mtu yoyote wewe?
Ni kweli, hata hivyo nimeamua kuoa, lakini cha kushangaza yeye mwenyewe hajajua kuwa nampenda.
Kwa nini sasa?
Sijawahi kusimama na kuongea naye, kwa hivyo hajajua ni kitu gani ambacho ninapitia juu yake.
Kwa nini? Na unamjua kwao?
Natamani sana ningemjua kwao, lakini sijamjua kwao. Huwa nafanya tu kumuona kwa njia.
Basi hapa matatizo yako yamekwisha. Cha kufanya na unionyeshe huyo msichana, mimi nitamwambia.
Natamani kukuonyesha kabisa, lakini simjui kwao. Nafanya tu kumuona kwa njia.
Sasa ungekuwa mjua kwao ingekuwa rahisi sana, ungempata. Maana mimi angekuwa rafiki yangu, na wewe basi mpango wako ungeisha hapo.
Nilishai kumsimamisha, lakini sikuweza kuongea chochote. Nilibaki tu mdomo wazi na nikamwacha nikaondoka. Na hilo ndo ambalo linanifanya mimi kuwa na mawazo kiasi hiki.
Hapo pia mimi nimeweka njia panda. Ungekuwa mjua kwao basi ingekuwa rahisi kukusaidia.
Mi dadangu ni kuahidi tu, kila kitu nitakimalizia mwenyewe kufikia hapo, na maisha yataendelea kama kawaida.
Sawa.
Sawa,
At least na sisi tuwe watatu basi.
usijali, wewe ni dadangu mpendwa, mbona sikufurahishe? Na kuahidi yani utashikwa raha na amani. Mimi nikuombe tu, wewe nenda upike, mimi nitakula hapa, nataka kula chakula kizuri na dadangu leo.
Sawa, acha mimi nikakiandaa.
Kweli?
Kweli kabisa.
Basi usipike tena chakula kibichi kwa sababu nikwambia nitakuelewa.
Najitahidi kupika chakula kitamu kwa sababu shemeji nini wifi anakuja.
Kweli?
Kweli?
Haya basi fanya hivyo, alafu tena upike chakula kibichi.
Leo mwanzo napika wali.
Wacha wale wanazi.
Sana.
Alafu kitoweo jitahidi karange omena weke kando hapo.
Omena tena?
Si ni kitoweo dadangu?
Samaki.
Ah basi sawa, pika kile ambacho unaona ni sawa.
Samahani.
Bila samahani.
Mambo.
Poa.
Naitwa Anthony, sijui unaitwa nani?
Naitwa Tiara.
Tiara. Jina lako zuri kama venye mwenyewe uko.
Asante.
Nilikuwa naomba dakika zako mbili kama hujali. Mbona unaguna?
Sawa.
Okay, fine. Kabla ya kuenda mbali, nitangulize samahani tena, sawa? Kiukweli Tiara wewe ni msichana mzuri sana. Na kusema ukweli, bila kukuficha ama bila kukuzunguka, nitoka kukupenda sana.
Asante.
Toka siku ya kwanza nakuona hadi saa hii ndio nimeamua nikusimamishe nikwambie yaliyojiri, sijui sasa.
Samahani kaka. Niko na mengi ya kufikiria kwenye akili. Kwa hiyo achana na mimi.
Okay, fine. Hata kama kuna mengi, lakini unaweza tu ukanipa dakika zako ili nikueleze yaliyo moyoni.
Ona. Tuongee siku nyingine.
Unaona next hilo? Okay, fine. Da. Unajua unalipa. Sawa.
Unajua bro, dawa inayotibu siku zote ndio huongeza ule ugonjwa.
Aha.
Wajua jana nilipitia hiyo mitaa hiyo ambayo sema ulimuona.
Ah ah. Kule sehemu.
Mungu si athumani bro.
Ehe.
Nilimuona ule mtoto.
Eh.
Lakini amini, yani nilivyomsimamisha kidogo, kidogo dadangu alishtuka. Sasa najiuliza mbona ashtuke?
Ndio hapo.
Lakini nikajikaza.
Mfuata karibu, mimi nikamwambia, "Oe dada, samahani."
Ehe.
Kamuuliza jina. Akaniambia jina lake.
Ankwambia anaitwa nani? Ankwambia anaitwa nani?
Anaitwa Tiara.
Mtoto Tiara.
Mtoto Tiara nakwambia. Mtoto kweli yani.
Yaani nilivyomuona umalizi bro.
Bro nakwambia sasa mimi nilimuona karibu kabisa.
Umeniambia ukweli.
Lakini cha kushangaza kakangu, nilishindwa kutamka neno hata moja.
Face to face. Baada ya hapo
Mwanangu yani itasijui nijiite nani yani.
usiniambie wewe hujafanya kitu. Usiniambie hujafanya kitu.
Sasa kufanya kitu, hata kitu chenyewe sikukifanya hapa. Nilishia tu kumwambia naomba dakika 2 nitakwambia kitu. Yaani alivyoniangalia alafu alivyo kusudi. Ongea na kusikiliza kakangu. Maneno yote kuna yani. Yaani nilimwacha nikaondoka.
Umezengua.
Wajua, yani najua kabisa nimechemsha, yani basi ndio nafaa kuitwa bonzo kabisa yani.
Yaani hapo sikusapoti yani mia mia.
Mpaka sasa ni stress zimekuja mara tatu. Hata sijui kama unanishauri vipi.
Sasa wewe unajisababishia mwenyewe hayo mambo yote unasababisha mwenyewe.
Sasa sababisha vipi?
Sasa mtoto utamuona vipi alafu ushindwe kuongea? Bro, hapo sasa hapo sikusapoti hapo. Hapo ndo ulikuwa unamaliza kabisa.
Natamani ningejua kama najua kusoma nimwandikie kabisa yani.
Sasa hii hapo unaropokwa tu, unaropokwa, maneno yanatoka. Lakini ukiona mtoto hivi,
Na flow bro. Yaani ile courage niko nayo.
yule mtoto nilivyomuona, nilimuona ni mtoto mwingine mzuri sana. Hata ukiniambia sasa hii yaani umeshindwa kuongea naye. Unanikoroga hapo.
Bro, ujasiri huo unatoa wapi? Kwa sababu yani mtoto kuniambia tu jina hivi. Nikamwambia naomba dakika 2. Mtoto abaki pale. Ongea na kusikiliza kakangu. Ndio maneno naisha.
Mtoto Tiara.
Yara mwanangu. Mtoto akwambia ukimwangalia sura hivi ndiye. Lakini maneno yakaisha kabisa. Sasa yani umfanya vizuri kuja kwa sababu nilikuwa nataka tutoke nikakuonyesha ile mitambo nilionana nayo.
Afadhali bana kidogo unaona hapo utakuwa na afadhali, lakini yenye unaniambia sasa hii sikuelewi kabisa bro. Umechemka. Umechemka.
Cheki. Mimi naona tusipoteze muda. Mimi naona sahihi hii mida ni yake.
Ushasema.
Tutoke toke tukakushoa pale mahali ambapo nilimuona nikamwacha.
Maisha hiyo.
Alafu tutajaribu niko radhi kabisa tukakae pale yani. Tuwe kama mtego.
Maisha hiyo bro. Kama vipi wewe tutoke zetu.
Fresh. Fresh.
Tumtokee.
Mimi nakuaminia bro. Endapo nitakwama mahali.
Wewe usijali.
Kama vipi tusanuke tutimbe.
Tumtokee si?
Fresh.
Imeisha hivyo twende.
Mambo zenu? Poa. Samahani. Labda mmemwona Tina hapo?
Alikuwa hapo around lakini sielewi kama ameenda vipi vipi.
Ah.
Umeshtuka kumbe.
Sawa. Iwa.
Ndio umekuja nichukua sasa.
Nimekuja kuchukua twende.
Twende basi.
Lakini hivi naweza kuona picha za kaka?
Picha zake ziko kwenye simu na ameondoka nayo.
Basi kila siku sina bahati kumuona.
Sasa nitafanyaje?
Si twende.
Itabidi leo ulale hapa kwetu.
Twende kule alikuahidi.
Nini nyumba yetu ni kubwa bwana.
Huku nitapanga siku nije. Alafu mimi nilikuwa si nimekupromise tutaenda kwetu.
Kweli watoto. Nitafurahi sana, twende. Nitafurahi sana.
Huku ndo nyumbani.
Swali gani hili?
Swali gani wewe uone haya maporomoko wewe?
Usinichekeshe Tinalo. Kwani kuna nini huku?
Ah, mimi nilikuwa naona wanipeleka geto geto kweli, kumbe anipeleka huku.
Tinalo. Hey, jamani.
Alafu ukumbuke mimi niko serious.
Oh. Tinalo na usijali.
Nisijali nini? Ona huku.
Ona.
Alafu angalia mchanga wenyewe.
Tinalo. Ona huku sasa. Huku ni kule masemo ambayo huwa nakuelezea.
Sehemu ipi?
Huku.
Yule kijana mwenye una moto.
Sasa wewe ndio wanamuona huku huku. Huku ndo masemo watu nakuja. Ni huku basi.
Ingekuwa mimi nisingelala kabisa.
Kumbe hata wajua, alafu tena ulikuwa unajifanya kimbele mbele huyo, ongea. Sasa wewe unatishwa na nini hivyo? Hivyo vinakufanya washtuka na nini? Sasa ndo hivi.
Sasa huku wewe wa moto ukiwa juu juu ya yani juu juu ya haya mabonde ama huku chini kwenyewe?
Hapa tulipoketi.
Ah, kumbe hapa tu.
Ndo huku. Sasa wewe ukikuangalia angalia venye kuko. Alafu tena ndo naja huku naota naota.
Sasa huku ungenipeleka siku nyingine. Mimi leo nilikuwa nataka kujua kwenu.
Oh, kwetu. Na wewe huko kwetu usijali, nilikuwa naanza kukuonyesha huku mwanzo. Alafu ndo tutaelekea huko kwetu.
Lakini ni pazuri. Shaanza kupapenda kidogo.
Na ulikuwa unaongelelea juu ya mchango. Mchango na nini huu?
Alafu tutaenda leo leo, si tutaenda, tuko hapa kwenye mabonde.
Sasa wewe shida yako ni nini huku? Si tuna bazirizi tu huku.
Stori zako wewe utabaki hapa hapa, mimi naenda kwetu. Mimi mwenyewe hata sijui nimefikaje fikaje hapa. Sababu huu milima tutapandaje tena tukirudi nyumbani?
Hata sijali. Tutaenda tu. Sijali, mambo madogo haya. Tutaenda nyumbani.
Basi wewe ni mnoma
Kabisa.
hapa hapa, mimi naenda kwetu.
Tinalo, sasa hizo hata ni gani hizi?
Uone hata sijui nitapanda vipi mazee.
Si ninakwambia tutaenda.
Siku nyingine hautakuwa rafiki yangu ujue.
Tinalo.
Mimi sijapenda. Utabaki peke yako.
Ati sawa.
Sasa tutaendaje nyumbani?
Sema tunataka kwenda nyumbani nenda. Hoi, Tinalo ananifurahisha leo.
Unajua mimi sipendi masiara yako.
Nenda nyumbani. Mimi ninakwambia tutaenda sote. Unajifanya nenda.
Kwanza leo mimi nitaitwa Dorcas, sitaitwa Tina kama hiyo jina lako lenye laanza na T. Mimi sijapenda kabisa.
Ui, Tinalo, unanifurahisha. Nenda nyumbani.
Oi bola.
Oi, vipi?
Poa vipi?
Shwari na kwake.
Fresh.
Rudi kabisa kwa.
Fresh kabisa. Karibu.
Chonjo. Asante ba. Niambie. Kwa hiyo muni.
Mimi niko rada huku.
Asi.
Eh?
Kwa hiyo wasema huku ndo mwenyewe.
Huku basi ukiuliza mimi huku toshi huku.
Ehe. Asi.
Eh?
Sasa pole. Pole, kuna kitu nataka nikuulize. Check. Kuna msichana fulani hivi nilikuwa namuulizia, namfuatilia, lakini sijui kama ushawahi kuona msichana mgeni huku.
Huku bado.
Bado.
Eh. Bado sijamuona.
Oe. Msichana mwenyewe unajua anakaaje?
Sijawahi kumuona huku, maanake mademu za huku nawajua huku.
Unajua?
Eh, nawafahamu.
Sasa sikia.
Yukoje kwani?
Msichana mwenyewe anakaa mzuri mzuri hivi. Alafu design fulani hivi anakaa kama macho nne, anapenda sana kuvaa macho nne, alafu brown brown hivi. Si mrefu sana. Yuko yani hana mwili, yani yuko size, yani size yake.
Huyo bado.
Hujawahi kumuona kabisa?
Bado kabisa.
Da. Basi sawa. Acha mimi nilikuwa natoka hivi namfuatilia, lakini kama hujamuona haina noma.
Tuonane.
Moja.
Poa. Okay, poa.
Samahani.
Nakusalimia tena kwa mara ya pili. Mambo?
Poa.
Mbona unakazana?
Naelekea nyumbani.
Okay, fine. Nisikuchoshe basi. Mimi niko pale pale, sijageuka wala sijageuka.
Mimi kusema ule ukweli, kuna mtu ambaye nampenda tayari, na bila shaka hata wewe uko naye anakupenda.
Hmm? Mbona?
Ndo hivyo.
So inawezaje mtu anipende na yale hata sijui?
Na yuko basi yakupenda.
Hiyo sio kweli. Kwa sababu gani? Mimi naamini mtu mwenye anakupenda ni yule mwenye mshaka pamoja, mmeongea, mkaelewana. Unaelewa? Kama venye nimefanya kwako, umeona na wewe mmeongea. Unaelewa? Sio kiniambia kuna mtu hata ananipenda na simjui, sijai muona. Kwa nini inakuwa noma?
Sawa, umjui lakini yuko yakupenda.
Tiara.
Kwa hiyo we kwa heri, acha niwahi nyumbani.
Sikia, samahani lakini naweza nazima mkono wako.
Ili
Ndio nimekuambia samahani.
mkono
Usiwe na shaka.
Nitakupea siku nyingine.
Tiara.
Wewe
Mbona una haraka? Tiara.
nafaa kwenda nyumbani.
Nisikize basi. Mbona mimi na mikosi lakini? Alafu mtu gani wewe mwenye ananipenda? Sijaonana naye.
Naam.
Umekionaje chakula changu leo?
Yaani mpaka leo bado najiramba chakula ambacho ampika dadangu. Fantastic. Yaani chakula kitamu sana. Hivi nani ambaye alikufunza kupika kile chakula?
He. Na besti yangu mmoja hivi anapenda sana kuotaota ndoto. Yeye ndo kanifunza.
Sasa yeye ndiye amekufunza kupika chakula. Yaani ananifanya mpaka nitamani kula wali kila siku. Halafu ulivyohodari kwa kuunga tui kwa samaki. Ah, mashallah. Yaani hapo leo yani umenipikia chakula ambacho mpaka roho yangu nasema nyeupe. Haina shida kabisa.
Lakini unajua nini kaka?
Naam.
Yule msichana ana tatizo moja tu.
Tatizo gani tena hili?
Yaani anapenda kuotaota. Hata kama vile ni mchana tumejituliza pale hapa ndani. Yeye yani anashtuka. Anaota. Ukimuuliza ndoto zenyewe ni za kufurahisha, lakini anasema za mtishia.
Ndoto ni ndoto zingine, yani ndoto ambazo ziko vipi? Yani unajua ukisema naota ndoto mpaka zinamtishia, yani anaota vipi?
Hapo hapo anasema huwa anaota mvulana hivi akimuonyesha mapenzi, sijui wenyewe wanaitega mapenzi, sielewi. Sasa yule mvulana hajai hata kumuona, lakini huwa anamuota. Anamuota yani wako mahaba, wako mahali fulani hivi wanafanya mahaba fulani. Wako anashindwa, wakati mwingine anashindwa hata kumuelewa. Inanibidi tu nimcheke na nipotezee. Hata unajua leo ile asubuhi nilipokunywa chai ukatoka na yeye akaja akajituliza tu hivi. Nakwambia ameshtuka. Namuuliza kuna nini, ananieleza hiyo ndoto tena.
Yani anaota mtu mmoja kila wakati, kila akilala.
Unasema kila wakati, kila sekunde.
Sasa hili linaweza kuwa ni tatizo, lakini
Tatizo kubwa.
hebu ngoja nione kama nitapata ushauri kutoka kwa nyanya fulani pale, huenda akanipatia mwafaka na ufumbuzi wa hili tatizo la rafiki yako. Ni sawa?
Alafu yeye ndo kila siku anaja akinitembelea. Hata mimi mwenyewe sijui kwao vipi. Hata ukipata hilo fumbuzi basi itabidi nimsubirie hapa mpaka aje ndio nije nimwambie.
Ni sawa. Basi mimi nishukuru kwa chakula, alafu niseme hongera. Yaani ulivyopika leo, umepatia hapo hapo. Mimi nataka nifike kidogo kwa rafiki yangu Tizo pale, alafu nitakuja baadaye.
Alafu sasa hapa tutakula nini kesho?
Sapa hapo nataka nikuangalie kituo kizuri, kuku, Kuku wa kufanya nini? Kuku wa kufanya mnahitaji ule
Wakufurahi.
hivyo, alafu tupate kachumbari ingine nzuri tukule taratibu.
Nitapenda sana. Unasema kweli ama unaleta masiara?
Si masiara, sina kwambia mimi natoka naenda kule kwa kinatizo kunauzwa kuku kule. Naenda nakuletea kuku mzuri.
Basi niko hapa hapa mpaka uniletee, usipoleta.
Nakwambia leo utafurahia. Si tumefurahia lunch. Mimi naahidi leo siku yako itamalizika kwa tabasamu. Sawa?
Kweli? Sawa basi.
Sawa, acha mimi ni
Wai asija kuondoka hotisi huyo. Namjua tayari.
sawa.
Mwanzo kuna siku nilimpata pale pale. Akasema anakusaka wewe. Alikupata?
Tulionana. Lakini sasa acha niende tu. Twende.
Hebu wai wai asija akakutafuta tena akaja mpaka hapa.
Haya, na wewe basi ngoja nimwahi.
Sawa.
Boy, Tony boy. Eh. Nini baba?
Fresh mwanangu.
Mambo poa?
Good kabisa mwanangu.
Safi boy. Ah, pole pole bana.
Good, good, good. Fresh.
Vipi? Unaona umetulia kabisa, si?
Shwari. Mimi nimetuliza tu hapo mwanangu.
Au si?
Nawaza nikiwazua hapo.
Sasa unawaza nini wewe? Eh?
Karibu ukae basi tuyajenge.
Ushasema.
Au sio?
Niambie. Safi kabisa. Eh, wa?
Niambie basi.
Alafu naona umefanya mambo kabisa huko.
Basi mwanangu wajua nini?
Eh.
Sasa hivi mwanangu nimeleta nini tinga hapa.
Mhm.
Ikanisagia kama venye unaona hapo nini mazingira nataka kupanda hapa.
Eh. Sasa mambo yenyewe si ndo haya kama haya babu.
Si unanielewa mimi bana. Toni kwanza leo nakachemsha basi.
Si ndo hivyo Tony. Alafu Tony bana, naona kama hauko sawa wakati umefanya mambo haya, si ni raha hii? Alafu bana nakuona hauko sawa.
Hii ni raha kukaa. Kivipi?
Sasa nakushtua hapo, nashtuka kamba yani si vitu vizuri ni kama hivi bro.
Kweli mwanangu, siko sawa kabisa yani.
Nini mbaya?
Unajua wewe ni mwanangu.
Unaumwa?
Ngoja basi. Unajua wewe ni mwanangu. Tena mwanangu long time sana mwanangu. Unaelewa?
Naelewa.
Sasa mimi nikupange hapa.
Niambie. Nini nakusumbua bro?
Hapa majioni majioni hivi. Tuseme hata si jioni. Hivi mchana mchana hivi. Nikakutana na mdada fulani hivi.
Maeneo ya hapa hapa.
Maeneo hapa kijijini kwetu.
Eh?
Mwembamba hivi kidogo. Yaani slimu fresh.
Anakaaje?
Ana kishundu smart yani pesa yake.
Au si?
Hata mwenyewe ukimuona utamind mwanangu. Unaelewa?
Unasema kweli?
Kweli siwezi nikakupanga uongo mwanangu. Unajua mimi ndotoni. Kwanza leo nikakunyoshia michongo alafu ikapinda.
Au si? Naelewa. Mia mia.
Wewe. Sasa unaona sasa.
Nakuelewa mwanangu.
Nikamchorea mimi yule mwanadada fresh yani.
Mhm. Usiniambie imefeli.
Lakini ngoja basi. Unajua wewe tatizo lako una moto mwanangu yani.
Sasa angalia, malizia, unajua wewe unapiga kona.
Basi check, unajua nini? Ukitaka vitu vizuri, tulia upewe vitu vizuri.
Ehe.
Mpaka mwenyewe utaridhika. Lakini mwanangu kwa hili sivyo ulivyodhania mwanangu.
Ehe. Mhm.
Unajua nini?
Ehe.
Yule mtoto mimi nimempanga. Unaelewa?
Umempangaje sasa?
Sijampanga design ya kuwa ati nimemtongoza nini, lakini nilikuwa na nia hiyo.
Mhm.
Lakini amelenga. Unaelewa?
Ah.
Amelenga.
Tony huyu huyu unayemjua?
Si mimi Tony unanijua, lakini yule mtoto mwanangu amelenga.
Atalengaje?
Sasa nikupange. Unaona? Mimi nimemtokea yule mtoto.
Mhm.
Nikamweleza fresh nini. Lakini kitu chenye amenitamkia, ameniambia tayari yuko na mtu.
Ah ah. Kwani umempanga vipi? Hebu jaribu kunielezea fiti.
Unajua nini?
Yaani
Unajua mimi, ngoja nikwambie mwanangu. Unajua mimi nilikuwa nikipanga kitu kinakuwa kitu.
najua si ni mia eh.
Unaelewa? Lakini sasa yule mwana yani kwa muonekano wake yani anakaa yuko 50-50. Kwa sababu unajua ameniambia nini mara kwanza? Ameniambia kuna mtu anampenda.
Eh.
Alafu isitoshe ukiupande wangu sasa kuna mtu mwenye ananipenda. Sasa na hapo ndo amenishangaza.
Kwa hiyo kuna mtu anakupenda, wewe umpendi.
Sasa ona yeye venye amenieleza, ameniambia kuna mtu ananipenda. Lakini huyo mtu yani sijawahi kukutana naye, simjui. Sasa hapo ndo ananitatiza. Alafu kibaya zaidi sasa, hicho ndo mimi kinanipa hofu yani.
Wewe unampenda yule demu.
Mimi nimemind
Alafu yeye anatoa mdomo kuwa eti kuna mtu anakupenda.
kuna mtu ananipenda. Alafu isitoshe yeye sasa kuna mtu mwenye anampenda. Unaelewa? Unaelewa sasa, lakini hiyo boli venye inachezwa.
Nimeisikia. Yaani nimepata fiti.
Hapo ndo kunanichanganya mimi sasa.
Nakuelewa, nakuelewa.
Sasa unanisaidiaje mwanangu bro?
Da. Sasa bro, hii issue sema kweli bro, ni sawa kabisa upate mawazo. Kama issue iko hivi, ni kweli bro, uko na mshtuko.
Ndio maana niko hapa yani.
Ndio maana hata ili tinga limenifanyia mambo hapo, lakini sasa ile nguvu ya kuwa nitoke hapa niende home ndo nakosa kabisa.
Da. Lakini sasa nini bro? Hii issue usiwe tight nao sana, isije ikakuumiza bro. Vitu kama hivi bro, usivichukulie nini faster.
Kivipi? Unajua nini? Unajua nini Tizo? Wewe hujui mapenzi. Unaelewa? Mwanangu cheki. Mimi naona yani kwa yule mtoto yani nishazima mzima mzima yani. Nyanga nyanga yani.
Naelewa mwanangu Tony, naelewa.
Kwanza lini basi Tony akakaa mahali akaduaa mwanangu.
Naelewa. Naelewa, lakini sasa sikia, hiyo story ulivyonielezea sio? Mimi naona kama kuna kitu hapo.
Sasa ndo unishauri kitu gani cha kufanya?
Mtoto si muda mrefu umepambana naye, si ndio?
Angalia huyo mtoto mwanangu, nikupange yani. Nimeona naye mara hizi mara mbili.
Mbili.
Unaelewa? Nimeona naye asubuhi, alafu nikaona naye mchana.
Na bado imebugi.
Na bado nimelemba hivyo hivyo mwanangu yani. Unaelewa? So mimi siwezi nikakupa mchongo kweli, alafu hata ndo hivyo yani. Ndo nashindwa yani inaendaje? Alafu kitu chenye kinanishangaza zaidi mimi ameniambia kuna mtu ananipenda na mimi mtu simjui kaka.
Sasa tulia. Fanya hivi. Hii issue itabidi nivae viatu vyako.
Poa Tizo, angalia kaka. Ungefanya hivyo Tizo, utakuwa umenisaidia.
Basi fiti.
Sasa ona sasa hii. Sasa hii basi nimepata nguvu sasa kuelekea home.
Hata usiwazi. Au si? Basi kwa wewe tuende kama vipi kama ulikuwa unapanda hivi juu.
Hapo basi cheki tuongozane.